That's a very interesting question.
Ni swali la kushangaza na kufurahisha,
But it's a question that should be addressed specifically.
na hilo swali linafaa lizungumzwe kwa umakini sana.
It's the kind of thing that you don't have kind of a rule that covers every situation. Someone has a curse, and then you bless them, the blessing takes care of all curses. I think it's a very specific, very specific. What actually happened and how do you address this situation?
Inafaa hili tuliweze kulizungumzia kwa makini kwamba mtu kama amelaaniwa, wewe unambariki, kama inawezekana hiyo baraka ikaondoa hiyo laana.
In the case of Abraham,
Katika nafasi ya Abrahamu,
God came and bound a curse over all humanity that was pronounced by God.
Bwana alipata, yani alitangaza laana kwa kila mwanadamu yeyote aliyetokana na uzao wa Adamu.
And on account of his faith alone, the Bible says his faith alone, Abraham,
Lakini kwa imani ya Abrahamu, kwa imani tu ya Abrahamu,
he found favor with God.
akapata kibali kutoka kwa Mungu.
God decided to make a covenant with him
Bwana akaamua kufanya agano pamoja na Abrahamu
and blessed him
na akambariki Abrahamu,
and said, even through him,
na akasema kupitia Abrahamu
other people will find blessings.
watu wengine watapata baraka.
Hallelujah.
Haleluya!
You see, so on that covenant, which was much bigger than everything else that had happened in the past,
Hili agano ambalo lilikuwa kubwa kuliko chochote ambacho kilitokea katika agano la kale.
an eternal covenant,
Hili ni agano la milele.
that covenant, of course, got rid of that blessing, that a curse that existed.
Hii baraka ambayo Bwana alimtangazia Abrahamu iliondoa hiyo laana iliyokuwa imetangazwa juu ya wanadamu.
Because for the first time,
Kwa sababu kwa mara ya kwanza,
he introduces something in the covenant to Abraham
kwa sababu kuna kitu ambacho amekiweka ndani ya hili agano alilompa Abrahamu,
and says, and calls him, calling who? Father Abraham, the father of God's children. A new generation is starting from him.
na akasema sasa kutokea kwa Abrahamu kuendelea watapatikana watoto ambao ni wanatokana na baba wa imani, yani baba wa wana wa kizazi kipya.
Who first are physical descendants in the beginning.
Sasa hawa au huu ni uzao unaoonekana, unao uzao wa Abrahamu.
And then they become spiritual.
Na hapa kutoka kwa huu uzao wa mwili unakuja sasa uzao wa pili ambao ni uzao wa kiroho.
We inherit this thing that makes us children of God, all of us, children of God, that are protected, that they have the inheritance as children of God. And everything that goes along with it.
Sasa yeyote ambaye amepokea uzao wa kiroho amefanyika mwana, na sasa anapofanyika mwana anapata sasa urithi ule ambao urithi wa baraka zile ambazo aliahidiwa Abrahamu.
So those abundant spiritual blessings that we get, that we inherit from our Father, as we talked about,
Sasa hizi ni baraka ambazo ni za kiroho na ambazo sisi tunazirithi kutoka kwa Baba.
it means we are no longer under the old curse.
Sasa inamaanisha unapopokea hauko chini tena ya ile laana ya zamani.
So this one is foundational. It's foundational.
Hili ni la msingi.
Now, if you have a specific situation where you were quarreling with your neighbor over land and he cursed you,
Kama una hali ambayo ulikuwa
I'm not saying, I'm just giving as an example.
anatoa tu mfano ya kwamba labda itokee hali ya kwamba una ugomvi na jirani yako, alafu mfike nafasi huyo jirani yako akulaani.
Or it could even be what our fathers did and they got a curse, and then we are born and we carry this thing.
Au kwa mfano baba zetu wapate laana kutoka kwa babu zetu, alafu sisi tuzaliwe ndani ya hiyo laana na tuwe chini ya hiyo laana.
It's absolutely possible to break those curses. Of course, there's nothing that the power of God cannot do.
Sasa kinachowezekana tu ni unahitaji nguvu za Mungu ili sivunje hiyo nguvu ya hiyo laana.
But you have to deal with it case by case, because me just coming and saying, God bless you, might not necessarily address this very specific.
So nikija kama mimi mchungaji niseme Mungu akubariki, ni vigumu sana kuiondoa hiyo laana.
You will have the special favor of God through this blessing.
Lazima tu uwe na kibali cha pekee kutoka kwa Mungu ambayo inatokana na baraka ya Mungu au inapitia kwa baraka ya Mungu.
But you might also still carry the other curse, depending on how it is.
Lakini pia kwa huu upande mwingine, hata kama nimesema Mungu akubariki na iwezekane ya kwamba Mungu anakubariki, lakini hii laana bado inaweza ikakuwa katika maisha yako.
Yeah.
Tumeelewana? Yaani baraka ikitangazwa kwako, kwa mfano mchungaji akisema Mungu akubariki, na wewe una laana ambayo umebeba kutoka kule nyuma, ni vigumu sana hii baraka ambayo mchungaji ametangaza kwako kuiondoa. The only solution to the curse is to know the source maybe, and to ask,
Ni kujua chanzo cha laana na kuuliza Mungu, kuomba Mungu
to pray to God. As Pastor Peter is saying, there is nothing that the power of God cannot break.
vile mchungaji anavyosema. Hakuna chochote ambacho kinaweza zuia nguvu za Mungu.
You ask God to break that curse.
Unamuomba Mungu kuvunja hiyo laana.
The first thing that happens to the curse is you need to know the source.
Kitu kinachotendeka cha kwanza kwa laana, inatakana ujue chanzo chake.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you can live with the curse for quite some time without knowing its cause.
Kwa maana unaweza ishi na laana muda fulani kabla ama na haujui chanzo chake.
Hallelujah.
Haleluya.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
You will live with a curse, and there's a friend of mine who likes saying it's like you are running a race with people, but for you, you have stones in your shoes.
So ukiwa na laana, yani ni kama unakimbia na watu lakini wewe kwa viatu vyako amefunga mawe mazito.
So you will run, but you will not be like the other person.
Utakimbia lakini hautakuwa haraka kama wale wengine kwa sababu kuna kitu kinakufuta, hakikuachilii uende haraka. So utaona wale ulizaliwa nao ndio wale, lakini wewe uko hapa bado na mawe yako unang'ang'ana. Yeah, tuna kule nyuma. Yes, mtumishi kule nyuma. Then we come to huyu mtumishi. Tunamaliza. And one good thing about whatever that is being done here, Pastor Peter, is that we are finishing chapter 4 and chapter 14 of the School of Salvation. Hii discussion tu,
Tunamalizia
chapter 4 and chapter 14
chapter 4 na 14 of English Database and Divine Exchange.
and the Divine Exchange.
Thank you, Brother Peter, for such a message about spiritual favor. My question is, I think it's from 1 Corinthians chapter number 9, verses number 11. This is the scripture that many pastors, leaders of churches use. They always say that we have sown spiritual things among you. Is it too much if we reap material things from you? So, many people, many preachers, they use this scripture after preaching.
Kwa Kiswahili kuna kifungu ambacho 9:11 tusome. Inasema ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
So many people use this scripture to reap from church members.
Watu wengi wanatumia hicho kifungu ili wavune vitu vya mwilini kutoka kwa
Buy me a car, buy me land, because I'm...
ninunulie shamba kwa sababu nimesha kuona kiroho.
So you need to emphasize on this, maybe they don't know. Second question, When Naaman visited Elisha, prophet, after Naaman was delivered, he wanted to offer something to Elisha, but he denied. So, if people bring their offerings, is it possible to deny these blessings?
Is it okay to deny? Okay. Now, anauliza swali hili mtumishi wa Mungu kwamba kuna sehemu ambayo Naamani alipoponywa na Elisha akaomba atoe kitu kwa Elisha. Na Elisha akafanya nini? Akakataa. Ila sisi wachungaji ni vigumu. Na sijui kama ningekataa au ningekubali, lakini sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri au inawezekana tukatae vitu ambavyo watu wametoa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
I told you this discussion is very, very useful.
Yaani haya masomo au hili somo ambalo tunazungumzia leo ni la muhimu sana.
Because these are the real life.
Kwa sababu haya ndiyo maisha halisi ambayo tunaishi kama wachungaji na wafanyikazi wa Mungu tafadhali.
And thank you, Pastor.
Na nimeshukuru sana mtumishi wa Mungu.
And I will share with you the perspective I've learned over the years on this very matter.
Na nataka tukaweza kushirikiana au nishirikiane na nyinyi kuhusu hili somo ambalo tunazungumzia leo.
I have sown into you spiritual blessings, many things you have received. Is it too much to ask a nickel from you?
Nimewapea vitu vya roho vingi sana. Je, ni neno gumu kuwaulizia vitu vya mwilini kutoka kwenu?
By the way, that is a very, very critical point.
Lakini inafaa tuelewe kwamba hii ni point muhimu sana.
It's a very, very important point.
Tena ni point nzuri na muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
You have received all these blessings.
Mmepokea hizi baraka zote.
God asked the Israelites,
Bwana akauliza wana wa Israeli,
you live in beautiful houses. Look at my house.
mnaishi kwa nyumba nzuri na mnalala vizuri, lakini angalia nyumba yangu.
One of the key principles I've learned in life
Mambo makuu ambayo mimi nimeyasoma katika maisha
is to think of faith in a very direct way.
ni kuwaza au kufikiria kuhusu imani katika namna ya moja kwa moja,
Apply it in your life directly.
na pia unaiweka ndani ya maisha yako moja kwa moja.
A lot of faith is not mysterious. It is direct.
Mara nyingi tunapozungumza kuhusu imani ni kitu ambacho sio cha kwenda kando kando, ni kitu cha kwenda moja kwa moja.
You will understand it. It is clear to you. That is why Jesus said, I have not found any person in Israel with such faith as this man. You know what the man said? The man said, I am a leader in the army. When I want to command something, I tell something. Could you please just command my daughter to get well? She's at home.
Yaani imani sio kitu cha kuficha, unakionyesha au unakizungumza waziwazi au moja kwa moja kwa Mungu. Sasa Kristo alisema sijawahi ona mtu mwenye imani namna hii katika Israeli yote. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamume alisema mimi ni kiongozi au akida, lakini nikiambia mtu nenda hivi anaenda, rudi anarudi. Na akasema lakini nimeona uwezo ulionao wewe hauwezi ukalinganishwa na uwezo wangu kazini.
And Jesus says, go. Your faith has made you well. Your faith has made your daughter well.
Kila wakati Kristo alikuwa anasema katika maandiko ya kwamba nenda mwanangu, imani yako imekuponya.
And all of these things.
Nenda, imani yako imefanya kitu fulani katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
But your question brings us to something that is critical.
Sasa swali hilo limetuleta mahali au kwenye sehemu ya mambo ya kiroho.
How do we get salvation? What is salvation? And there's a formula.
Wangapi walipokea wokovu au wangapi wana wokovu? Maana kuna njia ya kupata wokovu.
Is salvation equal to faith plus works?
Je, Wokovu unasawasishwa na imani pamoja na matendo,
Or salvation is equal to faith alone? I'm going to explain this.
au wokovu unasawasishwa na imani peke yake?
Or faith is equal to salvation plus works, right?
Je, wokovu unasawasishwa na imani na matendo au imani peke yake?
So, faith alone.
You say faith alone. Mwingine? Kuna mwingine? Faith with actions. Mwingine?
Faith with actions plus salvation.
You believe and confess.
Sorry?
You believe and confess.
You believe and confess, that is faith, right?
Faith. Yeah.
Faith. What does it say? Ephesians 2:8, it says, for I have been saved by grace. So that is faith.
Romans 10:9 to 10.
What does it say?
It says, if somebody can confess with the tongue and believe in his heart, that is salvation.
Confess and believe in the heart. That is salvation. So is salvation equated to faith and works or faith alone?
I want us to reflect on this a little bit.
So imani inasawasishwa tu na wokovu unasawasishwa tu na imani peke yake au imani na matendo? Salvation, now we're talking about salvation.
See,
Unaona sasa watumishi?
this one is supposed to be straightforward, but it is not.
Yaani unaona tumefika kwa wokovu sasa tukapata majibu mengi. Kumbe na nyinyi.
I have a question.
Yes.
We would like our teachers to elaborate which kind of salvation, because you have two types of salvation. We have the future, the past salvation, that is just through faith. And we have the present salvation, that's sanctification. And we have the future salvation, that's the future thing that we want to teach us today. So which kind of salvation? Is it past, present, or the future?
Okay, tunaendelea vizuri. Mtumishi wa Mungu anauliza swali. Tunaposema neno wokovu, maana kila wakati tunazungumza kwamba wokovu ni mchakato unaoendelea katika maisha yetu. Ni kitu ambacho kinaendelea. Sasa alitaka kujua ni wokovu upi? Lakini I think wokovu, tukisema neno wokovu, ni wokovu. Salvation is, I think it is just, we are just talking about salvation in general. Salvation in general. Yes. So ni wokovu sasa wote, uwe wa saa hii, wa miaka inayokuja au wakati gani, wokovu.
This is critical, and I'm going to come back to the question.
Yaani hili liko sawa kabisa na linakuja kwa swali tena.
Let me change the question a little bit.
Wacha sasa nibadilishe swali kidogo.
Do you need works for salvation?
Je, matendo kwenye wokovu?
What do you need for salvation?
Je, unahitaji nini ndio upate wokovu?
What's your part? Faith.
Faith.
Faith?
Faith. Unahitaji imani ndio upate wokovu.
And where does works come in?
Na wakati gani ambapo sasa matendo yanaingia ndani?
Exercise of faith.
Now you exercise.
A demonstration of your faith.
Unaanza sasa kufanyia kazi imani. Yaani imani unaifanyia kazi, na kwa nafasi yetu tunaita matendo sasa.
I know that Pastor John is faithful by seeing his works.
Nitajua tu huyu mtumishi George ni mwaminifu au ana imani kwa kuonyesha matunda yake au matendo yake.
His fruits. The fruits of his faith.
Sasa tunaanza kuona matunda ya imani yake.
His faith in action.
Sasa Hiyo ni imani katika matendo.
Yeah?
Ni imani katika matendo.
So if I'm faithful enough,
Kama mimi ni mwaminifu sana,
the works will manifest.
sasa kazi au matendo yataanza kuonekana.
The good works.
Matendo mema.
Hallelujah. You begin to see me doing things because of my faith, right?
Haleluya. Sasa unaanza kuniona nikitenda matendo mema kwa sababu ya imani yangu.
So let's go back to this question.
Sasa wacha turudi kwa hilo swali.
Hallelujah.
Haleluya.